Jicho letu kwa sasa lipo nchini Iraq kutazama maandamano yanayoendelea katika miji mbalimbali. Je, ni zipi sababu zinazopelekea maandamano hayo? Kwako Suleiman Bin Majid.
Sababu zinazopelekea maandamano takriban wiki sasa nchini Iraq, tumeona waandamanaji wakiwa wanasema serikali yao imeshindwa kuwafikisha pale wanapohitaji. Miongoni mwa maneno ambayo yamekuwa yakisemwa, wanasema kwamba nchini Iraq huduma za kijamii sasa hivi zimekuwa dhaifu sana. Alafu jambo jingine tumeona waandamanaji wakiwa wanasema rushwa imechukua nafasi kubwa sana ndani ya serikali yao. Viongozi wa Iraq wanaiongoza sasa, inasemekana kwamba wamekuwa wanakula rushwa na kushindwa kuzifikisha zile fedha kwa wananchi ambao ndio wahusika. Alafu pia tunaona jambo jingine ambalo linazungumzwa na waandamanaji, wanasema kwamba kuto kuwepo kwa ajira. Hii ni miongoni mwa sababu zinazopelekea maandamano. Kwa hiyo tunaona mahitaji yao makubwa hawa waandamanaji au madai yao makubwa yamekuwa ni matatu. Tunaona hapa wanasema wanahitaji rushwa itokomee ndani ya serikali yao, pia wanahitaji ajira kama nilivyosema, na jambo jingine tunaona wanasema huduma za kijamii ziwe bora ndani ya Iraq. Haya ndio mambo makubwa wanayohitaji.